Inasema kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamefungiwa mashabiki kuingia katika mchezo unaofuata wa kombe la shirikisho dhidi ya Constantine. Tuko na shabiki wa Simba, mchungaji wa Simba, tuzungumze mawili matatu. Mchungaji, kwema kwanza.
Mungu ni mwema sana.
Poleni kwanza kwa taarifa kutoka CAF.
Asante, asante sana.
Wana Simba, mmeipokeaje taarifa ya kufungiwa?
Ni kitu ambacho tukuzoea. Tumezoea Simba akicheza kunakuwa na vibe na kunakuwa na zile hamasa na zinachangamsha mpira. Kwa hiyo kutokuwepo kwa hamasa, kutokuwepo na mashabiki mechi inayokuja ni vitu ni vigeni kwetu sisi kama Watanzania. Kwa hiyo huo ndio ukubwa. Ukisikia ukubwa ndio huo. Ukubwa unakuja na makubwa. Ukubwa haujagi na mambo madogo. Kwa hiyo kwa ujumla mechi kufungiwa sisi kama watu wa Simba imetuhuzunisha, maana hatujazoea maisha haya. Lakini kiujumla tukubaliane kwa sababu ni mechi moja. Tuwekee tu kama hiyo mechi imechezwa ugenini. Si umeona mpaka hapo? Na mbaya zaidi Simba hata akicheza ugenini siku hizi anashinda. Kwa hiyo hakuna jipya ambalo litatusumbua zaidi.
Wana Simba mlikuwa mmeipania sana mechi hii.
Tumeipania kwa sababu tulikuwa tunataka tuingie robo finali hata tukiongeza kundi kwa kishindo. Maana robo tushaenda. Kwa watu ambao hawajui, katika kipindi ambacho Simba ameweka rekodi ni 24 25. Rekodi kubwa ambayo ameweka Simba, kila mechi alizocheza kapata goli. Yaani kila mechi alizocheza Simba kascore goli. Mechi za kimataifa. Pili, Simba kafuzu akiwa na bado na mechi moja mkononi. Kwa hiyo tunaamini nini? Tunaamini kwamba mwaka huu Simba ana kikosi bora sana kuliko hata mwaka jana au mwaka juzi. Na kitu kingine ambacho sisi tumejaribu kukitafakari na kukiona, mwalimu wa Simba inabidi apewe maua yake. Mwalimu wa Simba kitu ambacho amekuja nacho ni kitu cha peke yake. Kwanza ni timu ambayo inaonekana mbele za watu kwamba haina mvuto kwenye kucheza, lakini ndio timu ambayo inaleta matokeo. Na mkumbuke kwamba katika timu ambayo imepigwa vita na baadhi ya waandishi wa habari ni Simba. Wameisema vibaya sana kwenye redio zao kwamba ni timu ambayo hawaioni ikifuzu kwenda robo finali. Ni timu ambayo imeiona kwamba hata kwenye ligi haitafanya vizuri kwa sababu ya wachezaji wageni. Lakini Mungu ashukuriwe, Simba ndio inaongoza ligi na mbaya zaidi imeingia robo finali kwa kishindo huku bado ikiwa na mechi moja mkononi. Hasa hesabu za calculator sasa au hesabu za Kirumi. Hesabu iko hivi: Simba ataongoza kundi,
Na nyinyi mnapiga hesabu za calculator.
sasa kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye mafanikio zaidi. Kwa kile ambacho nilizungumza kipindi kile ndio kinaenda kutimia sasa. Kwamba Simba lazima Jumapili ashinde, Mungu akipenda, tupate Simba kuongoza kundi, tukutane na mshindi wa pili. Ambao mshindi wa pili huyo tukikutana naye tunaanzia kuugenini. Maana kule tunatafuta sare, hatutaki ushindi. Ngoma tunamalizia Dar es Salaam. Simba kaenda nusu. Ni hesabu ndogo tu. Hiyo hesabu za Kirumi hazitumii. Kwa sababu hesabu ya Kirumi unajua ikiandika X ni 10. Kwa hiyo haitumii nguvu, ikipiga tu X ni 10. Kwa hiyo maana yake Simba yeye hesabu ni ndogo sana. Ashinde Jumapili, mechi inayofuata acheze aanzie ugenini, amalizie Dar es Salaam na mashabiki wakiwepo, Simba aende nusu finali. Hesabu ndogo tu.
Hesabu ndogo.
Ndogo tu. Kuanzia nusu nitakwambia tunaingiaje. Hiyo ndio picha ambayo nakuonyesha.
Wana Simba tunaweza kusema kwamba mchungaji, wana Simba wameathirika kwa kufungiwa mashabiki katika mchezo unaofuata dhidi ya Constantine.
Kwanza hatujaathirika. Sababu kubwa ndio kwamba hujaathirika. Kwanza ukumbuke mashabiki wa ukanda huu, wao wako wanashangilia goli, wanashangilia chenga, kanzu, basi wamemaliza. Wanaoathirika siku zote na washabiki ni watu kutoka kaskazini. Maana wao mpira ukianza ni ngije ngije mpaka mpira unafanyaje? Mpaka wanavua mashati.
Lakini inaweza kuwa pia ni nafuu kwa mchungaji.
Unafuu haupo. Unafuu haupo. Maana timu kama imezamira kushinda quality ni ile ile, haitabadilika hata kama mashabiki wapo. Kama mashabiki wanaweza kupiga kelele ukapata speed sawa. Lakini mashabiki wanaweza kupiga kelele kama speed yako ni ndogo ni ile ile. Energy yako ni ndogo ni ile ile. Kwa hiyo washabiki hawabadilishi chochote. Sema washabiki wanachofanya kuwatia watu moyo. Basi. Lakini kama kitu unacho, unacho. Kama huna, huna. Na ndio maana Simba mechi zenye washabiki amecheza mechi na Libya Tripoli, na bahati mbaya bahati nzuri amepata sare ugenini. Na mechi nyingine ambayo Simba amecheza bila mashabiki ni ya juzi, ameshinda na amepata sare. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club kwa hesabu hizi tunazozisemea sisi, Simba tunamwona finali hii hapa. Sijui kitu gani kitakwamisha mwaka huu. Hakuna, hakuna. Kila kitu nacho.
Lakini makosa ni mengi mchungaji.
Na nikwambie, mpira bila makosa sio mpira. Huo hautaitwa mpira sasa. Mpira lazima watu wakosee na papatikane kitu cha kusema. Ndio maana mpira. Mpira sio hivyo tu. Unakuta kipa mwenyewe hata akafanya makosa akajifunga hata mara mbili mara tatu. Ni mpira ndivyo ulivyo. Mbona kipa wetu huyu kipa kutoka Guinea, kwa sababu mimi nasumitaji ni
Musa Pimpin Kamara, Spider-Man.
ya kipa namba 1 wa Guinea national team ambayo yuko Simba. Kipa huyu huyu katoka mara ngapi pale KMC? Katoka na Coast kafunga goli mbili zote. Sasa utasema kwamba ni mbovu? Hapana. Hakuna beki bora kama ukuta wa Yeriko.
Ukuta
Hakuna Tanzania hii. Yale ni makosa ya kibinadamu ya kawaida. Kukosea ni kawaida.
wapinzani wenu wanaongea sana bwana, wanasema
Na waongee, wasubirie siku yao. Ndio watajua siku naye atatoa pasi, kwa sababu anasema eti anatoa assist.
anatoa assist.
Nasema hivi, siku hiyo tukutane nao tuone kwamba atatoa hiyo assist wanaosema wao. Wao hujaelewa lengo lao. Yanga mimi nawajua. Yanga wajui ndugu yangu. Wao wanachotaka sisi tupandwe na jaziba, alafu yule mwisho wa siku tumfukuze ili wao wamchukue.
Mtego wao mmeujua.
Yaani hesabu zile za kipenyo ndo wanazotumia Yanga. Za kizamani sana zile.
Bwana, watani zenu wamefurahi kweli kweli lungu la kafu kuwashukia.
Kwanza ukiangalia hata wanachofurahi sio wanafurahi kitu gani? Kama Yanga wanaweza kufurahia timu mfano wa makundi wakafurahia eti tumepangwa na kina Ibenge, sasa utashangaa kufurahia leo. Yaani wamefurahia eti mechi timu kucheza na Ibenge, timu ya Ibenge kuwa nayo pamoja na wale nani wale wanaocheza Emosalija.
Haja.
Walikaa pale mpaka viongozi, mimi sikutegemea. Wanashangilia eti. Mimi kauliza nasema tumepangwa na kundi tumchekea. Si ndio linatoa makamasi mpaka sasa hivi hawajajulikana wanaenda hawaendi. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kucheka eti wamefungiwa. Muulize mtu anayecheka Simba wamefungiwa. Simba wanaathirika na nini? Simba kuathirika, waambie wachezaji wamefungiwa, mchezaji muhimu hayupo. Hapo sawa. Wote ni wale wale, haisaidii chochote.
Lakini wanasema mshabiki ni mchezaji wa 12 mchungaji.
Nikwambie kitu. Shabiki ni mashabiki wenye nguvu ni kaskazini. Mimi niliona hapa mechi tumecheza na wale Access Ford sijui nini. Tumecheza nao hapa mpaka dakika 90 watu wako kimya.
CS Sfaxien
Ya. Kimya, watu wako kimya. Dakika zimeongezwa wako kimya. Mbona imeongezwa dakika ya 8 watu wako kimya. Goli linafungwa wanashangilia. Au utasema washabiki kama kaskazini. Washabiki wa kaskazini achana nao. Kwanza wanavua mashati wote. Mashati wanavua wote, na kama uchezo unakula mkwaju. Muda wote tena unatoka utoe sauti. So unacheza tu kama unaona wanacheza kwa kwetu wanacheza hivi. Sasa ile sio kushangiliaji. Sauti. Sauti kama itoka utasikia mtu anapita tu na mkwaju. Wa wa wa. Utashangilia tu mpaka dakika 90. Ndio wenzetu walivyo. Wanakuambia umekuja kufuata nini uwanjani? Wewe ni shabiki. Kazi yako ni nini? Kupiga kelele. Sasa kwetu wetu wapige kelele wanafanya hivi. Sasa utasema kwamba wana athari yote, athari gani? Kwanza hakuna mtu anayekuona. Mpira siku zote washabiki ni kelele. Kelele zinaweza kumzubaisha nani? Yule unayecheza naye. Lakini washabiki wetu eti na hiyo kitu mimi nashindwa kuelewa. Inabidi siku moja mimi nitatoa hilo darasa. Washabiki sio kucheza. Kelele, toeni kelele. Hivi unajua hata Kigoma akisaidi kitu. Kelele za watu zinawachanganya washabiki.
zinawachanganya.
Wewe ukatoa sauti yako, wewe ukatoa sauti yake, wewe ukatoa sauti yake, wewe ukatoa sauti yake. Hiyo timu itacheza kweli? Sasa eti sisi ngo Kigoma kileta tunataka bao, tunataka bao. Sasa wewe rafiki yangu mtu kutoka kaskazini utamwathiri? Utamwathiri na nini? Wala. Ndio maana nakwambia hivi, kwa ujumla mechi hii ya kesho kutwa kwetu sisi hakuna wasiwasi wowote.
Kuna na hamna wasiwasi.
Wawepo wasiwepo, timu itashinda. Yeah. Ndio maana nakutolea mifano yote hiyo. Yeah.
Mchungaji, kuna namna yoyote ambayo wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki mmejifunza kitu kupitia hili lungu la kafu?
Ndio maana nakwambia ukubwa unakuja na mambo mengi na kuna kujifunza.
Nini ambacho mmejifunza?
Tumejifunza kwanza kitu kimoja kwamba mechi hizi kwanza huluka ya Simba. Hivi unajua kwamba Simba amekupewa tunzo ya shabiki bora.
Leo vizuri.
Simeelewa? Hilo tokea juzi kama bahati mbaya. Na ndio maana CAF wameona kwamba kwa sababu Simba kwa mara ya kwanza ndio waamua kutupiga rungu la kuingiza mashabiki mechi.
Kwa robo finali pangechimbika mchungaji.
Lakini ingekuwa kwamba ni tabia yetu, angetupiga rungu kubwa zaidi. Alafu Simba ni mzuanda wa CAF.
Lakini safari ikapigwa.
Ikatupiga moja, yani kwamba anatupenda. Yaani hiyo kwamba hivyo usirudie, usifanye. Yeah. Yaani usifanye, usirudie tena. Ila na imani Ingekuwa wamepewa watu fulani, mechi ingekuwa 4 bila washabiki.
Mechi
Ingekuwa 4. Sasa Simba na Kafu si wale wale. Kwa hiyo ndio unakuta wameambia tu, wameona aibu kwamba basi hiyo iende. Sasa kufungua mechi moja kwa vurugu ambazo zimetokea pale, sasa hatujafungiwa tu. Yeah.
Wapinzani wenu wana wanashuka Jumamosi dhidi ya MC Alger. Wao wanakwambia wao ni watu wa mahesabu, na siku hiyo wanakwenda na calculator kukamilisha hesabu zao na kuingia hatua ya robo finali. Kama mchungaji, jicho lako limeona nini? Wanakwenda hatua ya robo finali?
Unajua sasa hivi bwana, nikizungumza watu wananiataki, wanasema oh, mchungaji bwana, sasa hivi nafikia hatua una nani timu yetu. Yaani watu wa Yanga wananisimamisha mpaka wanalaumu, wanasema oh, unasema vibaya timu yetu, sijui timu yetu bwana unasema vibaya.
Kulaumu.
Sasa unategemea mimi mchungaji wa Simba nitasema mazuri ya Yanga?
Sanga.
Hiyo ni never, hiyo haiwezekani. Mimi ninachosema na ninachoomba, nilikuwa
Tano.
natamani Yanga siende robo finali. Kweli mimi nakwambia kweli. Hiyo imetoka moyoni ndugu yangu.
Mchungaji, uzalendo mchungaji.
Yaani bwana, nikisema tofauti nitakuwa mimi muongo na nitakuwa mnafiki. Natamani Yanga siende. Kama kungekuwa na njia yote mimi ningezuia siende.
Kwa nini mchungaji?
We!
Watanzania wenzio
Nakwambia hivi, Yanga watata. Hivi unajua hivi hii so wameshinda juzi. Yaani wameonekana washafuzu. Alafu Simba inaonekana kama haijawahi kucheza wala kufuzu. Simba zikafuzu, lakini anaonekana Yanga. Kwa hiyo ndio nakwambia kwa jumla, kama kungekuwa na uwezekano wa kuweka nati, mimi ningeweka nati Yanga siende. Wasumbufu wananisumbua mimi, nakosa raha. Mchungaji ulisema, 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 ulisema. Uone sasa. Nikamwambia mmefuzu nyie.
Hivi kama usingefuzu ingekuwaje? Kama usingefuzu kwenda hatua robo finali ingekuwaje mchungaji?
We! Kwanza mimi ningeenda nani Uturuki, Uturuki kwanza. Au Dubai ningepumzika, niende kupumzika.
Ungeenda kupumzika. Unawakimbia Young Africans.
Yaani ni wasumbua, wananisumbua ndugu yangu. Wananisumbua. Ulisema timu haifuzu. Yaani inaonekana shabiki mimi peke yangu, kwani shabiki wengine hawapo. Ha, wewe ulisema mpaka nasimamishwa. Gari yangu imesimamishwa hapo, simuona hapo. Umeona kile kioo kile kimevunjwa na watu wa Yanga. Kile kioo kile. Watu wa Yanga wamevunja kile kioo.
Watu wa Yanga.
Oh mchungaji, hey, simama. Haya nasema tuambie, nasema. Wewe ulisema tufuzu, tumefuzu. Nikamwambia hilo utasema eh. Wewe nini bwana? Yaani wananisumbua, wananisumbua. Sasa kwa taarifa yao, narudia tena. Jumamosi Yanga hawafuzu.
Mchungaji, maneno yako haya.
Yeah. Jumamosi hawafuzu Yanga Afrika.
Wao wanakwambia gusa achia twende robo finali.
Gusa achia kwenye ligi, waache kwenye ligi, sio mechi hiyo.
Hii imebadilika sasa, sio gusa achia twende kwao.
Nakwambia hivi Waarabu mechi hiyo. Yaani Waarabu kama wanatusikia, watusaidie watu wa Simba, watufungie Yanga. Yanga abaki.
Kwa hiyo mchungaji, safari mnakuwa Waarabu safari hii.
Kwanza uelewe, nakwambia hivi, kwanza uelewe kuna kitu kimoja hapa. Yanga unajua kifuzu kwenye teni bora yumo. Sasa mimi nitatambia wapi?
Akifuzu anaingia top 10.
Kwanza hujaelewa mchungaji, nikizungumza sasa hivi nasemaga Simba namba bora, kwa bora barani Afrika. Na namba ngapi? Yanga hata 10 tena. Sasa akifuzu kesho kutwa kwenye teni bora yumo.
Yanga, hiyo kauli yako itakuwa itapoa.
Sasa ndugu yangu mimi nitazungumzia wapi? Sasa tufanyeje? Yanga afungwe abaki katika maisha yake aliyozoea.
Hapo utafurahi.
Na sasa hapo tutakaa hapo level. Na mimi kutamba kutaendelea. Sasa kama Yanga mba mtu anakula 4 hapo. Mama yangu we. Wewe viali itakoje?
Utaweka wapi? Itakimbilia wapi?
Na anaingia kwenye ile teni bora, anaingia Yanga Afrika. Mimi nitasemeje? Nitaongea nini? Hivi tu amenisumbua ameshinda kule. Je, Yanga akishinda kesho kutwa mimi nitafanyeje? Kwa hiyo uzalendo kwa timu za Tanzania sio Yanga.
Timu zingine ila sio Yanga.
Sawa we, Yanga msumbufu bwana. Yanga wananisumbua mimi kwamba umeona kile kioo kile. Watu wana mpaka wamekivunja kile cha gari. Kwa ajili hiyo hiyo nakwambia mimi wananisimamisha kila sehemu. Mchungaji ulisema tufu. Hawajafuzu, hapo wameshinda tu. Wanakwambia ulisema tutawafunga. Tuambie, na tunafuzu.
Na kulikuwa
Sasa niambie sasa Yanga ninavyowajua, wale watu wao wajui, mimi nawajua vizuri. Wale watu ni wakorofi watata. Sasa kesho kutwa mara cha. Mara kwa sababu Yanga Mzize atafunga magoli 20. Yanga wala. Yanga sio wachezaji wao. Hata Azizi wala. Baba afunge Dube. Ai mama yangu we.
utapata tabu mchungaji.
Afunge Dube. Yaani Yanga Dube wanampenda. Yaani wanatamani hata kumtupia mpira. Bwana Dube kafunge. Sema tu basi tu. Lakini Dube na Yanga kuanzia viongozi, msemaji wao mpaka washabiki wanampenda Dube. Hivi naambia Mzize siku ile kafunga bonge la goli.
Wewe uliona watu wa Yanga wanasema goli la kawaida hilo. Wanakuambia goli la kawaida, angefunga Dube tusingelala sisi. Wanampenda Dube yule kuliko unavyofikiria. Ni washabiki wa Yanga. Sasa niambie mechi ya kesho kutwe labda Dube anarudi mara mbili. Mimi nitaenda kulala hayo.
Mchungaji, nataka tumalize na ile hapa. Lungu ndo limewafikia na mashabiki hamtahudhuria mechi inayofuata. Zungumza na mashabiki wa Simba sasa.
Washabiki wa Simba tena mi kwa sababu ni tofauti, labda tofauti na watu wengine. Mimi ningetamani tungechangia. Yaani ile hela ambayo imewekwa.
Dola 40,000.
Hela hii kiingilio kile. Kile kiingilio. Kile kiingilio kile. Tuliovunja viti ni sisi na sisi ningebidi tulipe. Si unaelewa mpaka hapo? Mimi ningetamani viingilio vingeendelea vile vile.
Ili hela iende wapi?
Hela ende ikapunguzie kule deni.
La viti.
Ya tuisupport timu yetu. Yaani kuna watu, yaani mimi nasema hivi, mimi kama ni viongozi wa Simba wananisikia sasa hivi na nitawapigia simu wanaambie zoezi la kuendelea kutoa hela liendelee. Sio support timu. Kwani ukienda uwanjani unafanya nini? Una support timu. Kama wanaenda kusupport timu na watu waendelee kukata tiketi kwa ajili ya kusupport timu yetu. Yeah. Sio swala la kusema eti tuache kusupport. Hapana. Watu waendelee kutoa hela, tiketi ziendelee kuuzwa. Hatuingii uwanjani lakini tumesupport timu yetu. Bwana, usikate kwanza. Bwana unanielewa eneo hilo? Narudia tena. Uongozi wa Simba. Na narudia tena uongozi wa Simba. Na hiki kipande kiweke special. Narudia tena. Viongozi wa Simba washabiki ndio waliovunja viti. Sio leo viongozi wa kuvunja. Kama viti vilivunjwa na faini imekuja, swala la tiketi hakuna kusitisha. Watu waendelee kukata tu ili tuisupport timu yetu. Timu imefungiwa. Sisi ndio tumesababisha timu imefungiwa. Sikiza kwa makini. Sisi ndio tumesababisha timu imefanyaje? Imefungiwa. Alafu sisi tena hatutaki kutoa hela. Hiyo hata Mungu hapendi. Ni kwamba tuendelee kukata tiketi. Aliyokuwa anakata 20,000 aendelee. Ya 5,000 aendelee. Alafu tunataka Jumamosi watu waambie tiketi zimeisha. Yaani tiketi zimejaa na tuende uwanjani.
Ingawa na hamuingii. Hiyo hela iende ikalipie.
Ikalipie vitu kule. Kama ilikuwa ni support timu. Hayo ndio mambo yanatakiwa yazungumzwe. Eti leo nimeona eti waanza kusema eti tutasitisha tiketi. Usitishe tiketi za nini? Tiketi inakatwa na hela inaingia kwenye klabu. Na waliosababisha ni sisi. Kwa hiyo narudia mara ya mwisho. Zoezi la kusitisha kukata tiketi lisisitishwe, liendelee. Watu waendelee kuchangia timu yao. Na viongozi najua mmenisikia. Zoezi hili liendelee, hakuna kusitisha. Hela iingie kuisaidia klabu.
Nikushukuru sana mchungaji.
Asante, Mungu awabariki sana.